Taarifa mpya inayovuma sasa duniani kote ni kupotea kwa ndege iliyombeba makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima na watu wengine 9. Ndege hiyo ya jeshi la ulinzi ya Malawi ilitoweka kwenye rada baada ya kuondoka katika mji mkuu Lilongwe Jumatatu ya Juni 10, 2024 asubuhi. Katika safari hiyo, Chilima alikuwa akielekea kuiwakilisha serikali katika mazishi ya waziri wa zamani Ralph Kasambara aliyefariki dunia siku 3 zilizopita. Wakati Malawi ikiendelea kupambana kutafuta ndege hiyo, kidogo tukupindishe kuhusu makamu huyo wa rais Chilima mwenye umri wa miaka 51 sasa, ambaye ni baba wa watoto wawili. Saulos Klaus Chilima alizaliwa Februari 12, 1973, ni mwanauchumi na mwanasiasa wa Malawi ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Watu wa Malawi. Chilima aliingia madarakani tarehe 28 Juni 2020 na kushinda wengi pamoja na mgombea urais Lazarus Chakwera. Chilima pia aliwahi kuwa waziri wa mipango ya uchumi na maendeleo pamoja na mkuu wa maboresho ya sekta ya umma, nafasi ambayo pia aliwahi kushika chini ya utawala wa rais wa zamani Peter Mutharika. Chilima pia aliwahi kuwa waziri wa mipango ya uchumi na maendeleo pamoja na mkuu wa maboresho ya sekta ya umma, nafasi ambayo pia aliwahi kushika chini ya utawala wa rais wa zamani Peter Mutharika. Kabla ya kujiunga na siasa, Chilima alishikilia nyadhifa mbalimbali kuu za uongozi katika kampuni mbalimbali za mataifa makubwa zikiwemo Unilever, Coca-Cola na Airtel Malawi, ambapo alipanda hadi kuwa afisa mkuu mtendaji kuanzia mwaka 2013 hadi 2014. Pia alikuwa mkurugenzi mtendaji wa tawi la Afrika la Edwin Simonowitz Foundation, mtandao wa kimataifa wa biashara unaomilikiwa na mfanyabiashara wa Kipoland na mwanajiografia Edwin Simonowitz. Mnamo Februari 2014, Chilima alitangazwa kuwa mgombea mwenza wa mgombea urais wa Democratic Progressive Party DPP Peter Mutharika katika uchaguzi wa urais wa Mei 2014. Baadaye Chilima alikihama chama tawala cha Democratic Progressive Party DPP na kuunda United Transformation Movement UTM. Baadaye Chilima alikihama chama tawala cha Democratic Progressive Party DPP na kuunda United Transformation Movement UTM na kugombea katika uchaguzi mkuu uliobatilishwa wa mwaka 2019.